إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda yaliyo mazuri na kuwa mbali na yale mabaya tuliyokatazwa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumekuwa wacha Mungu na tutapata mengi yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi wacha Mungu, furaha ya dunia, vile vile mafanikio ya kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze yaliyo mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i Allaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika huyo mtu atakuwa amefaulu, kufaulu kulio kukubwa mno, kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an. Jambo lingine ambalo sikulikusudia kulizungumza hilo, ile tutalishiria tu kwamba leo ni tarehe 1 ya mwezi wa Rajab, na mwezi huu ni miongoni mwa miezi mitakatifu. Nilipenda au nimependa kuzungumza kwa sababu mazingira tunaoishi Waislamu tumeghafilika na kuyajua yale mambo yetu ambayo ni haki sisi kuyajua na kuyafahamu. Kwa hivyo ili kukumbushana juu ya yale ambao huenda wengi wetu kawa tumeghafilika nayo, mjue kwamba leo ni tarehe 1 Rajab, mfungo 10. Rajab ni mojawapo ya miezi mitakatifu katika ile miezi minne Mwenyezi Mungu aliyoishiria kwenye Qur'an. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi minha arba'atun hurum. Katika hiyo miezi 12 Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Miezi mitatu imefuatana, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne wa Rajab, ambao ndio mwezi huu ambao leo ni tarehe 1. Kuna lipi ambalo huwa ni tofauti na miezi mingine? Kubwa ni yale Mungu aliyotuambia tutosheke hapo wala tusiendelee. Mwenyezi Mungu alipoitaja hii miezi mwisho alisema nini? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, yani msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitakatifu, kwamba mkifanya madhambi kwenye miezi hiyo mitakatifu basi madhambi yale huwa ni makubwa zaidi mbele ya Mungu kuliko lau mungeifanya kwenye miezi mingine. Kwa hivyo miezi hii mitakatifu watu wanatakiwa wakithirishe kheri na wapunguze maasi. Yani ni miezi ambayo yani kwa ujumla Muislamu daiman hatakiwi kufanya madhambi, lakini ifikapo kwenye miezi mitakatifu huwa ni zaidi, kwamba ukifanya dhambi katika mwezi mtakatifu ni kama umeidhulumu nafsi yako zaidi kulikoni kuwa ungeifanya katika mwezi yoyote mwingine. Baada ya kulishiria hilo, ndugu zangu, twarudi kwenye khutba yetu.
Au kumalizia. Leo itakuwa ni sehemu ya pili khutba tuliyoianzia, yani wiki iliyopita, na inwani ilikuwa una mchango gani wewe katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madha qaddamta lidinik. Na nadhani kwamba wiki iliyopita khutba nzima ilikuwa ni mukaddima kueleza namna gani wai au ufahamu wa kwamba hii dini ni majukumu ya kila mmoja wetu, na kwamba yale ambayo ni mambo yetu ya kijamii nayo yanaingia kwenye dini, na tunatakiwa sisi ndio tusimame imara kuyafanya haya mambo. Na nikaeleza zile punguani na ule uchache wa kufahamu hayo, tukaacha masala haya ya maendeleo kuwa ni ya watu fulani. Na nakumbuka vile vile kwamba tulipiga mifano tukaeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuma manabii kwa lengo la kuja kuwatumikia wanadamu, kwa lengo la kuja kuongoza wanadamu, kwa lengo la kuja waishi kwa ajili ya watu, wakiongozwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Na tukaonyesha ile hamu ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake walio hai na hata ambao walikuwa waje na hata yauma alqiyama, kwamba mtume wetu Muhammad hamu yake kubwa ni umma wake hata kuliko nafsi yake. Kisha tukaeleza ya kwamba baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, jukumu la kuiendesha hii dini ilikuwa la Waislamu kwa ujumla, na karni zilizopita bora tuliona juhudi watu walioifanya. Kisha nikasema vile vile yasikitisha leo kwamba dini imekuwa ni yatima, maana kila mmoja sasa amekuwa huangalia nafsi yake, na kila ifikapo kuwa ni jambo la umma, jambo la jamii, mambo ya kimaendeleo, watu husema ina watu fulani, ina wenyewe watafanya. Leo kama kila Muislamu angehisi kwamba yeye ni masul na yeye lazima awe na mchango wake, na akafahamu kwamba atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe katika khidam ya yale yote yaliyofanyika kutoka kutumilizwa Uislamu mpaka leo, na umekuja duniani, madha qaddamta li hadha ad-din. Leo kama watu watafahamu kwamba hii suali wataulizwa, basi kila mmoja wetu angekaa akijiandaa kujibu hiyo swali na kuijibu hiyo swali mpaka uwe unayo jawabu, na kuwa na jawabu ni kwamba wewe na wewe uwe na mchango wako katika dini. Sasa watu wengi huuliza hii swali, mchango kama gani kwenye dini? Na mimi nawaambia hatukusudii mchango wa kuswali. Wewe unaposwali ni yako mwenyewe, wewe unapofunga ni yako mwenyewe, wewe unapofanya haji ni yako mwenyewe. Twazungumzia kuwa mchango kwenye dini ni lolote ambalo litawafaa Waislamu kwenye dunia yao na akhera yao. Wewe umechangia nini? Mwisho nikasema hata Mungu anapokuruzuku mke na watoto, basi unayo nafasi ya wale watoto wako kuwa watakuwa na sehemu ya kuinua umma au kuwa watakuwa na sehemu ya kuangusha umma, na wewe ndio utakuwa masuuli. Je, hawa watoto ambao huna unaloliweza kulifanya ni wale watoto tu uwalee nyumbani kwako, je, malezi yako kwa watoto umechangia nini kwa umma? Uharibifu au maendeleo? Kwa sababu moja katika mawili ni watoto utawalea ndani ya nyumba yako watoke waje wachangie kuinua umma, au ni watoto utawalea kwa malezi yasiyo sawa, watoto wako waje kuporomosha, bali iwe ni adhabu kwa huu umma, wawe majambazi, wawe watu waovu. Sasa tukasema ala alaqal kila mtu hata kama ni nyumbani amwambie, ya Rabbi, mimi sina nguvu za kuweza kushiriki kwa lolote, kama ni mali sina, kama ni ilmu sina, kama ni fikra sina, nilionao ni watoto wangu. Mola wangu, mtawalee hawa wanangu katika msimamo mzuri wa dini, angalau kama hawanufaishi wasidhuru. Uwe na jawabu tu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala يوم القiyama, siku ukiulizwa madha qaddamta lidinik, mchango wako wewe ni upi katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jumla ya yale ambayo tuliyaeleza na mengi ambayo pengine ni ya kusikitisha, maana dini kuwa imeachwa yatima ni jambo la kusikitisha, kwamba haina mwenyewe na kila mmoja asema fulani atafanya, kama kisa cha yule mfalme. Yule mfalme kwenye kijiji aliyeambia watu wake, njooni, kuna debe hili hapa, nataka kila mmoja alete gilasi moja ya asali. Yani hili debe tunataka tulijaze asali.
Kwa hivyo kila mmoja alete glasi moja. Watu wa kijiji ni wengi. Glasi yako moja haiwezi kujaza asali, lakini glasi za watu 500 litajaa debe. Bas akawapa ujumbe huo mfalme, akawaachia sasa watu waje walete asali, kila mtu alete glasi moja. Lakini sasa fikra za wanadamu ambao hayombo tuko nayo leo, kila mmoja alisema fulani na fulani, yani umma kwenye kijiji hiki wakipeleka glasi za asali, yangu moja ya maji itadhuru nini? Glasi 490 za asali, yangu moja nikitia maji itadhuru nini kwenye ile asali ambayo ni glasi 490? Kumbe ikawa ndio mawazo ya wote pale kijijini, kila mmoja akasema hivyo, yangu moja. Manake shida ni nini? Shida ni kwamba hakuna jambo linalokuwa kiurahisi. Jambo lolote lazim azma, kwanza kujitolea, kutokuwa mvivu, kwenda. Na ndivyo ilivyokuwa. Asali huendi kwenye mfereji ukafungua ikatoka asali, ni paka uende utafute, kama nkununua, kama ni kumuuliza jirani, almuhimu ni kazi. Lakini kwa sababu ya wale watu wa kijiji walikuwa hawana himma, la mubala, hawana responsibility, hawana masulia, hawajali lolote. Kila mmoja alikuwa rahisi kwake ni kusema, watu wa kijiji wote watapeleka asali, mimi nitapeleka maji. Kumbe wote walifikiria hivyo. Debe likiangaliwa jioni, badala ya kujaa maji limejaa nini? Badala ya kujaa asali limejaa maji. Hii ndio hali ya umma. Nimetoa khutba nzima mimi kuzungumza kuwa badilika, ubadilishe umma. Ndugu yangu Muislamu, wallahi alazim, huu umma ili uinuke mpaka wewe uishirie kidole kwamba wewe unaweza kuchangia umma kuinuka au kuporomosha umma, kwa sababu kila mmoja akifikiria mwingine atafanya. Ndiyo hali ambayo leo tumebakiwa nayo Waislamu. Tuna mapungufu katika maendeleo yote, na sipendi kuyakariri kila wakati, lakini huo ndio ukweli wa mambo. Sasa khutba ya leo hasa ilikuwa nataka kuzungumzia sababu hasa iliyopelekea sisi Waislamu kuwa tumeliacha hili jambo, hatuna daur katika kuitumikia dini ya Mungu, hatuna mchango. Sababu ni nini? Nimeandika hizi sababu kwa tawadhu, nataka muzisikilize. Sababu ya kwanza ndugu zangu ni kwamba watu wameshindwa ghiyabul wa'i, yani ule ufahamu kwanza hauko kwa watu, mpaka watu wakae wafikirie kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua manabii akawafanya ni viumbe bora. Ubora wa manabii mkubwa uko wapi? Ni kwamba ni watu walioishi kwa ajili ya watu, walitanguliza kila walichonacho, mali yao, nafsi zao, kila kitu, ndipo wakawa watu bora. Hilo mpaka tulielewe. Na kila atakayekuwa ni mbora katika hii dunia ni kila atakayekurubia kuwa na sifa za manabii. Tazameni nyinyi, hata Mtume sallam aliposema kwamba wale watu watakaokuwa na mitihani mikubwa ni manabii, kisha mwisho akasema nini? Thumma al-amthalu fal, yani kisha kila atakayekuwa karibu na kufanana na manabii basi na mtihani wake utakuwa ni mzito na malipo yake yatakuwa ni makubwa. Hivyo hivyo yote ambaye atakuwa yeye ni mtu mwema katika hii dunia ni yule ambaye matendo yake yatakurubiana kuwa kama nabii au kufanana na manabii. Sasa tendo kubwa ambalo lilikuwa nalo manabii ni kwamba ni watu walioishi kwa ajili ya watu. Waludhama yaishuna linnas, na watu wakubwa wanaishi kwa ajili ya watu. Na ndio ikawa kiongozi ili awe ni kiongozi bora ni lazima aishi kwa ajili ya watu. Ikifika kuwa kiongozi waishi kwa ajili ya maslaha yake, hafai katika mujtamaa huyo. Na hivyo hivyo Muislamu yule ambaye hajali watu, yeye mimi, wanangu, nyumba yangu, basi huyo mtu hana maslaha yoyote kwa umma, na hatimaye daraja yake itakuwa ni ndogo mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni wai lazima watu waelewe kwanza. Kisha ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka masalih ya wanadamu kuwa ni baadhi yetu wanufaike na wengine. Kanuni ya Mungu hii ndugu zangu Waislamu, isipokuwa watu hawajakaa wakazingatia. Hakuna katika hii dunia mtu anayeweza kujitegemea mwenyewe katika kila kitu. Hakuna. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Sote twahitajiana sisi, sote twahitajiana. Una nyumba yako nzuri, hata mlango wako hufungua kwa remote wewe, lakini lazima utahitaji watu ambao huna budi nao, uwatume, isipokuwa wengine wakachukulia ufahamu mbaya. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema kwamba yeye amewagawia nyinyi riziki, Na akawajalia baadhi yenu muwe na daraja ili wengine wawatume wengine. Watu wakafikiria ya kwamba kila unapokuwa na nafasi ya kumtuma mtu wewe ni bora. Haimaanishi hivyo, sio maana yake. Maana yake halisi ni kwamba nyote mwahitajiana, nyote mwahitajiana. Hata yule mwenye kukusafishia gari yako ni lazima umuheshimu, kwa sababu wewe umuhitaji. Gari nzuri Mungu amekupa, lakini huwezi kuchukua debe na maji ukaiosha ile gari, utatembea na ile gari chafu. Basi yule anayekuja kukuoshea ile gari ukampa 200, isikae kwenye akili yako kwamba wewe ni bora, yeye ni duni. Hapana, yeye anatafuta halal kwa kuosha lile gari, ukampa shilingi 200 kama anavyokuhitaji wewe, umuhitaji ili gari yako iwe safi, utembelee watu kuona gari yako ni nzuri. Huku ndio watu kusaidiana, au huku ndio Mungu kuweka masalih ya wanadamu kwamba lazima wanadamu wasaidiane wao kwa wao. Isitoshe, mwenye kuwa na akili akizingatia vizuri atapata Mungu ameweka maslahi ya watu kwa watu. Yeye ndiye muweza jalla jalaluhu, na yeye ndiye mwenye kupanga, lakini hiyo ndio kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiuliza duniani nani mtu duni kabisa ambaye hafai peni, tutasema ni mwendawazimu. Lakini hujenga hospitali ikaitwa nini, muhitaji ile kule tulionao sisi Potrizi, ipe jina unalotaka wewe, na hospitali makubwa makubwa dunia nzima imejengwa, na watu walipwa mishahara, na madaktari wakapata pesa, na madawa yakauzwa, na watu wakatajirika, sababu ya hawa wandawazimu. Sababu ingekuwa hakuna watu wandawazimu, hayo yote yasingepatikaniwa. Kwa hiyo lazima tuheshimu hilo. Na hata madaktari, mtu atembee na gari lake zuri, mtu ana digrii yake, akionekaniwa tu kwa dokta huyu watu wote wampigie salute, lakini mjue ya kwamba haishi mpaka sisi tuwe wagonjwa, hali mpaka sisi tutapike, haendelei mpaka sisi tukose manaa katika nafsi miili yetu, tuwe tuanguka ndio yeye apone. Hakuna kudharauliana. Daktari anavyomhitaji mgonjwa ni zaidi ya mgonjwa anavyomhitaji daktari. Mgonjwa anaweza kuugua maradhi akawa ni kafara, akafa, akaingia wapi? Akawa janna. Mungu amemsamehe madhambi yake yote kwa yale maradhi leo utasubiri. Daktari anaweza kuikosa pepo yake kwa sababu ya madharau yake kumfanyia yule mgonjwa. La yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi dharra min kibr, akakosa janna. Ama duniani kila mmoja muhitaji mwenzake. Kwa nini wamdharau mgonjwa na filhali wewe huli mpaka yeye alipokuwa mgonjwa ndipo wewe kula kwako? Hatutaki kuwa na dhana mbovu, lakini ndivyo mambo yalivyo. Wanaofanya kazi ya security watamani kuwa wapatikani wezi wengi ndio kazi yao iendelee. Wanaofanya kazi ya udaktari watamani watu wawe wagonjwa ndio wapate pesa. Wanaotengeneza makaburi watamani watu wafe ndio wapate kulipwa. Almuhim, wanadamu wote wanawategemea wengine. Katika hawa wanadamu aliye mbora wao ni anayeishi kwa ajili ya watu. Yule anayesomea udaktari kwa ajili ya umma, yule anayesomea ualimu kwa ajili ya kutoa watu kwenye ujinga, yule anayefanya biashara kwa ajili ya kuwafanya fukara wale na wao na waishi, yule anayejenga markaz kwa ajili ya mayatima na wao wastirike. Hawa watu ndiyo watu bora. Sababu gani? Wamefuata mwenendo uliokuwa nao manabii. Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, watu waliokuwa bora wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni wale watu ambao ndio wanaonufaisha watu. Hawa watu wapendwa na Mungu. Mtume wetu Muhammad katika hadithi hii ndefu, ili kutaka kutukinaisha zaidi kama ilivyopokelewa, alisema maneno haya katika jumla ya hadithi hii. Alisema maneno haya baada ya kusema kwamba ahabbu an-nas ila Allah anfa'uhum lin-nas wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala akhika al-muslim. Kisha mtume akasema wala an as'a fi hajati akhi khairun li min an a'takifa fi masjidi shahrayn au fi riwayatin shahr. Na mimi, mtume sema, na mimi kutoka kwangu kuenda kukidhia ndugu yangu Muislamu haja yake, hilo kwangu mimi ni bora kuliko kukaa kwenye msikiti ule wa Madina miezi miwili itikafu. Kule kutoka kwangu, mtume asema, kwenda kutaka kukidhia Muislamu haja yake, kumponya aliye mgonjwa kwa kumlipia bili, kumpeleka mtoto shule kwa kumlipia fizi enda akasome, Kumlipia mwenzako madeni, kwenda kumlisha mwenye njaa, kwenda kumlea yatima na mengineo mfano wake. Mtume sema kwangu hilo ni bora kuliko kuketi itikafu msikiti wa Mtume miezi miwili. Huwai ulipokosekaniwa ndipo watu walipodhuufika kujitolea kwao kufanya mambo ya kheri. Ikizungumza msikiti, matajiri watajenga. Ikizungumza madarasa, wenye pesa watachangia. Ikizungumza nini, kina fulani watafanya. Mpaka nikawapigia mfano, mwisho ikawa ya dini husubiriwa kwa wenye dini. Kwa mtazamo wa watu, wenye dini kina nani? Walimu. Jamii yote yajua kwamba walimu ndio watu fukara. Jamii yote yajua kwamba walimu ndio mishahara yao ni midogo. Jamii yote yajua kwamba walimu hawana mabiashara. Lakini ikifika mambo ya dini, watu sema nini? Nenda msikiti fulani kamuone imam. Utafikiri hizi ni vibenki vya pesa. Na nani mjiwaya tu na mijispika, hakuna chochote. Kila siku mimi nasema, mnapokuja kwa mashekhe msidanganywe huko nje mkaambiwa shekhe fulani kwake ukienda utapata msaada. Mashekhe hawana pesa. Akikwambia nenda bank sawa, First Community Bank, Gulf sawa, nendeni kwenye maofisi, pesa zipo. Lakini msikitini hapa njoo ikiwa unataka kuombewa dua. Kama Salim ankuja leo atakuombewa dua, ankuja sana dua atapata. Hapa ndo kama unataka kupewa irshad, qala Allah wa qala Rasul, ndio kazi ya misikiti utapata. Wataka kuna mtu atakufanywa ruqya na jini, njoo. Watakutoa sadaka, wewe kutoa sio kupewa, kutoa njoo. Utaitoa aidha atakula imamu ama atakula na istahiki. Hilo sawa liko hapa. Lakini kwamba nyinyi muje hii ni fikra mbovu ambayo imejaa. Hata mwenye sinti zake saa nyingine hushikwa pale na maskini akawa humuomba pesa, mwambia nenda kwa imamu kule. Na yeye mwenye kusema ajua kwamba yule imamu hana pesa, lakini ni kukimbia ile majukumu kwa sababu tumezoea kuwa mambo ikiwa ya dini ya khairi khair na nini wanaofanya watu wa dini. Haniambieni kwa tusubiri madarasa yajengwe na maimamu, lini tutapata madarasa hizo? Ikiwa tusubiri mahospitali yajengwe na watu wa dini ambao ni maimamu, lini tutakuwa na hospitali sisi? Ikiwa ma university masubiri yajengwe na maimamu, lini tutakuwa na ma university sisi? Kwa hiyo hii wai, ufahamu huu ulipokosekaniwa ndipo tukawa hivi sisi. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni mazoea ambao tumekuwa nayo kwa muda ya kutegemea. Alhamdulillah, kwa miaka kadhaa iliyopita, naweza kusema labda miaka kabla ya miaka 15 au 20, kulikuwa na muassasat khairia. Wakati huo dunia ilikuwa kwenye amani. Muassasat khairia nafikiri mwazifahamu, Ibrahimia, sijui muassasa al-Haramain, nini, muassasat yani Afrika al-alamia na nini, zilikuwa nyingi tu. Misaada ikija kutoka Bahrain, Kuwait, Saudia, mashallah, Mungu ajaze khairi, misikiti ikijengwa, hata kuna idadi ya misikiti ukitaja tu msikiti fulani, huu ulijengwa na dola fulani, hii ilijengwa na dola fulani, madarasa fulani, chama fulani ndio kisimamia kulipa walimu. Kwa hali hii ilitufanya tuwe wazembe. Manake tumezoezeshwa sisi kupewa, kupewa, kujengewa, mpaka juzuu tukipewa bure. Au nasema urongo jamani? Misahafu bure, juzuu bure, tende bure, kila kitu bure. Ilipoanza siasa ya terrorist ulimwenguni, mmoja katika athari kubwa iliyopatikaniwa na hii ni alamu alislami, ulimwengu mzima wa Kiislamu, ni vyama hivi vilianza kuangaliwa na kuchunguzwa na kufungwa fungwa vyama. Watu walikufa njaa, walimu walikosa mishahara, misikiti ilianza kupomoka, hakuna tena masharia za kujenga misikiti. Hili nalo limetuharibu. Maslahi ni yetu sisi, maslahi ni ya watoto wetu, lakini usimamizi twausubiri kutoka nje. Kumefungwa, ile mvua ilikuwa ikinyesha sasa hainyeshi tena. Swali ni kwamba sisi hatuna Mungu, sisi hatujasoma historia. Nani atakayeniambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba yale yote walioyafanya kwa uwezo waliokuwa nao na kipindi waliokuwa wanaishi na zama zao, eti wakitegemea watu kutoka kwingine? Nani atakayesema hata mmoja? Yote yale yalifanywa kwa sadaka za wao wenyewe. Anasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunataka pesa kwa sababu ya jambo fulani, kila Muislamu anatoa. Mwenye kingi anatoa kingi, mwenye kichache anatoa kichache. Nakumbuka katika hadithi nyingine mpaka ambaye hana chochote aliweza kutoa hafana, Hafana ni mikono miwili hivi, ameijaza tende, amwambia ya Rasulullah, hiki ndicho nilicho nacho mimi, naye pia anatoa. Sisi tunasubiri tu Kuwait, Saudia. Hii imetuharibu, na mpaka leo zile fikra zetu zimeganda, zimeganda, hatufikirii kwamba twaweza kufanya. Kwa hiyo ilipopotea, ndugu zangu, mawazo kama haya, himma nayo ilipotea ya kufanya. Wewe utastaajabu ukipiga hisabu nadharia, ukipiga hisabu nadharia utaona sisi Waislamu ni matajiri, lakini njoo amalia sisi kivitendo. One Shilling Foundation, Mungu awajaze kheri, aliyekuja na hii fikra ilikuwa ni fikra nzuri, sababu yeye alipiga hesabu ya Waislamu, jumla ya Waislamu Kenya ni wangapi? Jumla ya Waislamu Kenya mathalan milioni 40, milioni 30 mathalan. Kwa hiyo ikiwa kila mtu atatoa shilingi moja ni milioni 40. Hii ndio hisabu nadharian. Sasa piga hesabu ya kwamba nusu wasitoe, watabaki milioni 15. Milioni 15 robo wasitoe, yani robo yake au nusu yake tugawanye tena iwe milioni 7. Ikiwa Kenya kila Ijumaa kutatolewa shilingi moja kwa watu milioni 7, milioni 7 kila Ijumaa, milioni 7 mara 4, manake mwezi wiki 4, sio Jumanne, milioni 7. Hii nawaambia hii nadharia, na si kwa haiwezekani, yawezekana. Kilichokosekaniwa ni himma. Shilingi moja mtu ashindwa kutoa shilingi moja, mtu paka juzuu, wallahi ukaenda kuuliza hii juzuu bei gani, naambiwa shilingi 700. Husahau wao huona hii juzu yatoka mbinguni, si maneno ya Mungu, ilishuka kutoka mbinguni ikajitengenezea yenyewe ikawa juzu. Kwa hiyo ukipewa iwe mbure. Ukiambiwa shilingi 700 ushika kichwa, sala pa Qur'ani, pa Qur'ani 700. Hii Qur'ani yatoka mbinguni? Hii mashini, hii karatasi Sheikh, kazi zimefanywa, imetapishwa, kuna watu wafanya kazi wataka kulipwa, lakini nini? Bure, kwa sababu dini yetu bure. Kitu duni kwetu sisi ni dini. Semeni ukweli Waislamu, duni ni dini kwetu sisi. Dini hutaki kusikia pesa wewe. Watu toka siku hizo hapo hakuna hata masala integration maskuli tu Sheikh, watu wakitoma pesa fi. Lakini ikifika madarasa jamani, sasa hivi tumekuwa na kidogo integration, tutakuwa na masomo ya dini kidogo jamani, fi itakuwa 15,000. Salala, Qur'ani yauzwa sasa jamani, dini yauzwa sasa. Kunani? Lipi geni Sheikh? Kwa kuwa mtoto wako afundishwa qala Allah wa qala Rasulullah, tumeidharau dini Sheikh. Hata jinsi yani namna ya yule mtoto anayekwenda shule na anayekwenda madarasa hapo kwetu ukiangalia kwenye tofauti kubwa Sheikh. Shule utamuona smart, pasi nini mpaka kiu viatu, mtoto anukia vizuri. Siku madarasa Sheikh kanzu la kuoza. Nimetolewa chini ya mvungu huko na mfuko wa mkate ule super loaf ndio tulio juzu ndani. Kwa sababu ukiambiwa hii mfuko itatu si madarasa. Hata maimamu wetu si tutaraji tuseme misikiti italeta mabadiliko katika mujtama, italeta vitu. Hatuwezi kumlipa 150,000, na hata akathubutu huyu imamu atakamboko 100 tena hata haya hana, ataja 150,000 kama kwamba yeye si binadamu, malaika. Haoi, hazai, nini, hatembei, hataki tawe na gari na kibaskili pia siwe nacho. Kisha tutaka misikiti, mtamleta imamu tu. Sikia niwaambie bwana, wanakamati, mimi nasema hivi, mimi si ndo mkubwa wa kamati, nawaambia hivi, kwani kusalisha ina kazi gani? Si kusalisha, njoo. Hujui kusoma Fatiha wewe, najua. Hujui kusoma inna atainaka, najua. Ingia usalishe. Msikiti wa mwenye kusoma Fatiha na inna atainaka, mwataraji kutakuwa na maendeleo? Kwa sababu anayesoma jamia akili zetu hazijakubali aweze kuwa imamu, kwa sababu hatuwezi kumlipa. Na hamtaona mpaka Waislamu tubadilike. Hamtaona mwenye shahada ya doktora atakuja kuwa imamu msikiti, hamtaona. Na akija fi sabilillahi hatarajii mshahara wenu au ana kwengine iwapata. Mimi naweza kuwapa Hawezi anayetoka jamia mwenye doktora akaja imamu, aidha iwe msikiti ni wake, aidha awe yeye ni director kwenye msikiti, mshahara jilipa mwenyewe, aidha ana kazi nyingine afanya na hii amejitolea kwa ajili ya Mungu, hataki ndururu yenu. Iwe ni hivyo. Bila hivyo mtabaki na hao hao qul huwallahu na inna tu'inaka, ili muwalipe hizo elfu zenu 20, debe ya samli 5,000, atalipa nyumba, atakula, atafanya nini? Wacheni tuzungumzeni ukweli ndugu zangu Waislamu. Himma ilipotea kwa sababu haya ni ya dini, hakuna mwenye kuyatumikia. Hii ni sababu moja ya kuzorotesha jamii yetu leo, ikawa dini imeachwa yenyewe na kila mmoja huruka, itafanywa na kina fulani, itafanywa na kina fulani. Lakini leo watu wangeshirikiana, kwani msikiti uswali watu wangapi hapa msikitini? Alal aqalli kila msikiti ukiwa utakuwa na una watu 200 au 300, wote wakashirikiana fi sabilillah, hii msikiti ni wangu bwana, kamati, mimi mchango wangu hapa ni 1000, mimi mchango wangu ni 2000. Kama ile himma iko ya kwamba hii dini ni ya Mungu, maimamu wetu wangeishi vizuri na msikiti ungekuwa na daur, tungeweza kumleta imam aliyesoma kokote na akajitolea fi sabilillah na akawa anapata maslahi yake, nyumba yake na watoto wake, na hapo tungetarajia kuwa misikiti kweli italeta mabadiliko katika mujtama. Lakini bila ya hivyo haiwezekani. Kuna bwana mmoja aliniambia yeye alikuwa ameandikwa mahali kuadhini. Sasa kawa na discuss muadhini tumlipe ngapi? Mmoja akasema kwani adhana inachukua muda gani? Kaambiwa dakika 5 nyingi. Basi dakika 5 5,000, kila dakika 1,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Si kuadhini tu Allahu akbar Allah, dakika 5 kila dakika 1,000, 5,000 zamtosha. Yani maimamu Mungu amewaandikia duniani wao hawaoi wala hawazai. Wao wataishi kwenye kibula hapa na kuadhini mpaka wafe. Na wallahi haya ni madharau. A'azzu an-nas 'inda Allah al-mu'adhdhin, hawa wenye kuadhini a'azzu an-nas 'inda Allah. Wallahi Mtume anasema watafufuliwa watu na shingo ndefu يوم القيامة. Atadruna man huwa Bilal? Muawwal muadhdhin Rasulillah Bilal ibn Rabah. Jina lake likitaja ulimwengu utikishika wallahi. Dunia nzima yamjua Bilal, man huwa Bilal. Leo wewe wadharau bila sema dakika 5 mpeni 5,000. Na mimi nasema hawa waadhini nao hawana ghaira. Kama mimi nawaambia na 5,000 zenu sitaki, na mimi nitaadhini fi sabilillah. 5,000 zenu palipopungua wekeni. Mimi Mungu atanilipa zaidi. Na wallahi kwa imani hiyo Mungu aweza kumtolea faraja na akapata zaidi. Lakini sisi waalimu pia wa dini saa nyingine tuchangia kuiangusha hii dini. Hatuna ghaira. Wewe unafanya kazi ya Mungu fi sabilillah, unadhalilishwa na shilingi 5,000 unakubali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal ghafur. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na jambo la mwisho kabisa ambalo limechangia kuzorota kwa umma na kwamba hii dini watu wasijipe, yani wasiipe majukumu na kila mmoja mmoja, lingine lililochangia ni furqa, migawanyiko yetu imetushughulisha sana. Wajua watu ukitaka kuwatoa katika yale mambo muhimu, wape kitu ya kushughulisha. Na tusisahau kwamba sisi twaishi min bainil a'da. Waislamu fungueni masikio, twaishi kati ya maadui wengi walioshikana kwa ajili ya kutumaliza sisi Waislamu. Na kila adui kama unavyofikiria jinsi ya kujiendeleza, na wao wanafikiria jinsi ya kujiendeleza. Na siku zote mtu ikiwa anaishi katika challenges ya kupambana na adui yake, fikira zake zote hufikiria vipi nitaweza kummaliza huyu ili mimi niinuke. Sasa moja katika yale walioyafikiria, tuwagawanye hawa. Na nasema ukweli kwa kuwa hatukuifahamu dini itakiwavyo, ule ukweli wa mambo, tukakubali sisi kutiwa kwenye mtego na tukagawanyika. Maal asaf, mpaka leo kuna baadhi yetu tumelala hatujashtukia hilo kwamba sisi twagombanishwa. Ni mfano wa watu walio katika nyumba. Nyumba ina kila kitu, ina msingi, ina ngome, ina kila kitu. Tuko ndani sisi na maadui wako nje na mitarimbo yao, wabomoa ile nyumba ituangukie sote tufe.
Sisi ndani badala ya kushikana, vipi tutaweza hizi ngome zetu na misingi yetu isiangushwe? Sisi twazozana ndani kuhusu pazia iwekwe rangi gani, iwekwe upande gani, showcase tuliweke wapi. Ngumi sisi huko ndani, ngumi. Hatutetei misingi, hatutetei kwamba la, hatuko huko sisi, na twajua kwamba kuna maadui ya bomoa. Sisi ndani twagombania carpet, sio litawekwa vipi, yote furuu katika masala fiqhia ndio tunagombania umma, na maadui yafanya kazi yake. Wametugawanya wakatupa ya kutushughulisha, ikawa hatuoni lolote sisi yale mambo ambayo ni ya kimisingi na ya muhimu ya kuendesha mambo yetu. Sisi tuonana sisi kwa sisi. Mnajua kwamba kuna maduat, kuna watu Waislamu shughuli yao shaghil ni Waislamu wenzao. La yahumuhu man yushriku billah, la yahumuhu man yaqulu Isa ibn Allah, la yahumuhu man yaqulu Uzair ibn Allah, la yahumu al-Buddhist, la yahumuhu, huwa yahumuhu man yusalli ma'ahu fil masjid. Bas, hamu yake yeye ni wale wale Waislamu wanaosali sala tano, wanaofunga, wanaokwenda haji, wanaosoma Qur'ani. Shughuli yake yote yeye ni yeye. Je, akiswali kidole kimetetemeshwa au la? Je, akiswali mkono huweka wapi? Je, huyu vipi nguo yake ndefu au fupi? Je, huyu ndevu zake kiasi gani? Je, huyu basi shughuli yake kubwa ni hiyo. Bal akaruka kutoka kwenye watu wa kawaida akaenda kwa watu ambao hawa watu wenyewe na wao washiriwa vidole kwa kheri wanazozifanya, kwa dawa wanaoifanya, kwa wakati wao wanaotumia, kwa kuandika kwao mazuri. Sasa wakaanza kuambia watu, mnaona wale wale si mashekhe, mnaona wale wale hawafai, mnaona. Hiyo ndo shughuli yake. Ama Yahudi kwake amesalimika, Nasara kwake amesalimika, Buddhist kwake amesalimika, na yoyote mwingine kwake amesalimika. Na hii ni ajenda ya maadui zetu, na wamefaulu. Na yasikitisha kwamba sisi ndio tumekuwa wazembe wa kudanganywa. Tusishtukie ile triki inayotumika tukawa twenda tu sisi na twajiona twafanya, kumbe tumeshika mitarimbo sisi wenyewe kubomoa dini yetu na kubomoa Uislamu wetu. Ya akhi, billahi alayk, ikiwa Muislamu mwenzako aswali swala zake tano, afunga kama Mungu anavyosema, fa ina aqamu salat wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Wewe ikiwa mmekosana kwenye, jifundisheni kutofautiana, jifundisheni kujua namna ya kutofautiana, jifundisheni kujua kwamba tofauti ni mambo ya kawaida, si mambo ya kuvunja umoja wetu wala undugu wetu wala kazi zetu wala mambo yetu ya muhimu. Tukijua hayo, ndugu zangu Waislamu, tutakwenda sambamba na maadui, tutaweza na sisi kujihami. Lakini ikiwa hatuna ufahamu huo, ndipo pale jambo dogo ukiliona tofauti na ulilolizoea, usha panic, ushakuwa mkali, huna msimamo. Basi haya yametushughulisha, maadui wamepata penyenye, wameingia, wametufanya ndara ndara watakavyo wao, na bado waendelea, na baadhi yetu mpaka leo hatujaamka. Mwenyezi Mungu atuamshe. Semeni amini jamani. Mungu atuamshe, tujue tulipo na twendapo, tujue ya kufanywa ya muhimu ni yapi. Mungu atufahamishe jue hata kutofautiana pia, tujue watu tofautiana vipi. أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل الأمور سهلا. اللهم اجعل أمورنا سهلا، اللهم اجعل أمورنا سهلا. رب يسر ولا تعسر، عونك يا معين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تجمع كلمة المسلمين. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.